E bana, unakumbuka vizuri kabisa kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema kipindi kile kilikuwa ni kipindi ambacho nuru ya Diamond Platnumz ilionekana, kwa sababu kwenye picha au kwenye video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alionekana na Zari kipindi kile, kwanza kabisa alikuwa ni mwanaume ambaye anaonekana kabisa ana furaha, ana mawazo, lakini pia hata jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anavaa, alikuwa ni mtu ambaye anajipenda, alikuwa smart, na watu wengi wanasema kipindi kile kweli Zari alijua kumtunza vizuri kabisa Diamond Platnumz. Unajua, moja kati ya sifa ya Zari ni mwanamke ambaye anapendelea sana usafi, ni mwanamke ambaye anathamini sana kuwa na mtu msafi, lakini pia hata alipokuwa anakuja hapa Tanzania kipindi kile, inaonekana kabisa kwamba Zari alikuwa anahakikisha kwamba anasafisha nyumba vizuri na vitu kama hivyo. Ndio maana hadi kesho familia nzima ya Diamond Platnumz wanampenda sana Zari the Boss Lady, na inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye alijua kumtunza vizuri kabisa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Asa bana, kuna jambo ambalo limeanza kuonekana na kuongelewa sana. Kuna picha hii hapa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Zari, na hapa chini tunamuona Tiffah pamoja na Nillan. Kiukweli Diamond Platnumz hapa alikuwa very smart, alikuwa ni handsome, alikuwa na muonekano wa kuvutia kweli kweli, na watu wengi wanasema ni tofauti kubwa sana na msanii Diamond Platnumz wa sasa hivi ambaye anatoka na Zuchu. Zuchu ni kama ameshindwa kazi ile ya kumjali Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz yupo katika muonekano mzuri na muonekano msafi kabisa. Ukiangalia picha za sasa hivi za msanii Diamond Platnumz tofauti kabisa na picha za kipindi kile. Sasa hivi anafuga rasta, anafuga ndevu na vitu kama hivyo, na moja kwa moja ni kama hajipendi sana ukilinganisha na kipindi ambacho alipokuwa na Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema hapa mwenye kosa ni Zuchu, kwa sababu Zuchu ndo anastahili kumrekebisha mume wake kwamba awe vipi na mambo kama hayo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa nakuletea habari na story mbalimbali.